Aina nne za wanaume ambao wanawake huwa wanawaogopa. Yaani ukiwa na hizi sifa wanawake lazima wakunyenyekee, wakutetemekee. Namba moja ni mwanaume ambaye pale mwanamke anapompotezea yule mwanaume hamfukuzii. Wanawake yani huyu mwanaume wanawake wanamuogopa huyu mwanaume, yani wanawake wanaona huyu mwanaume ni hatari, yani hawana ujanja kwake. Pale mwanamke anapoanza kujifanya kama anakupotezea potezea, huyu mwanaume anaonekana yeye ajali, anaendelea na maisha yake fresh. Wanawake huwa wanamuogopa sana huyu mwanaume. Namba mbili, mwanaume ambaye habishani. Yaani pale mwanamke anaweza akakutengenezea mazingira fulani hivi mwanze kubishana, mzozane, hey, naye anajibu, hey, naye anajibu. Lakini huyu mwanaume ambaye haingii kwenye hayo mabishano, yaani yeye anaongea pointi yake kamaliza. Wanawake huwa wanamuogopa kwa sababu hawawezi kumcontrol. Mwanamke huwa kwa mfano mwanamke huwa sometimes anapenda mbishane kwa sababu kwenye kubishana ndio uwanja wake wa kujidai. Kwa sababu siku zote mtu yoyote mwenye ambaye position yake iko juu, mwingine yuko chini, yule wakiwa wanabishana wanarushiana maneno, hey, hey, mpaka mnaitana majina, anayeumia ni yule aliye juu. Huyu mdogo hana madhara. Nikupe mfano, kama wewe ni baba alafu na mtoto wako, mkiingia kwenye mbishane, yani mbishane, anasema maneno na wewe unasema maneno ya mtoto atakuwa anakuumiza sana, kwa sababu wewe yule atakuwa anakuvunjia heshima. Akikuvunjia heshima wewe kinakuingia, lakini wewe chochote utakachokuwa unamuita yule mtoto yeye hakitakuwa kinamuuma, kwa sababu yeye anajua uko juu. Kwa ndo mwanamke hiyo, ukipata hiyo nimekupa kama mfano, lakini kama ni saikolojia fulani ambayo ukipata hiyo concept utaelewa kwamba kwa nini wanawake wanataka mbishane. Ukiwa unabishana naye anapata nafasi ya kukuvunjia heshima. Kuna neno atakwambia kwamba anajua ili akikwambia utajisikia vibaya. Wewe mwanaume gani katika wanaume? Unajua mkiwa mmebishana kwanza, afu sasa ubaya kwamba ukishavunjiwa heshima hisia zako zitavurugika. Na hisia zako zikivurugika na maisha si utakuwa umekasirika, utashindwa kujicontrol. Kwa hiyo utajikuta na kuyumbisha yumbisha anavyotaka yeye. Mwanamke anaweza akakwambia kaneno kadogo tu kwenye kubishana kakakuvuruga. Anaweza kwambia wewe katika wanaume nao utatoka, wewe ni mwanaume, aache kuwa fulani. Umeona? Kakauli kama hako tu kanaweza kakakuvuruga siku nzima. Umeona? Kwa hiyo mwanaume yote ambaye anakataa kubishana mwanamke hana hiyo opportunity ya kwenda kumnyong'onyesha. Ndio wanawake wanakuwa wanamuogopa. Mwanaume wa aina nyingine ni mwanaume ambaye haogopi uzuri wa mwanamke. Unajua wanawake wengi wanaamini kwamba wanaume ni wadhaifu kwa wanawake, yani mwanamke akishakuwa mzuri basi anaweza kufanya chochote, lakini huyu mwanamke akishaona kwamba uzuri wake haukugusi, anakuwa anakuogopa sana, anakuheshimu, anakuogopa, anakuheshimu. Yaani anakaa na wewe kwa nidhamu, kwa sababu anajua huyu jamaa sina cha kumfanya. Namba nne na ya mwisho ni mwanaume mwenye pesa. Lakini sasa mwanaume huyu mwenye pesa, unajua unaweza ukawa na pesa, lakini pesa zako huyo mwanamke ana uhuru nazo. Yaani akizitaka muda wowote tu anazitumia tumia, yani unamtumia tu wewe huoni hasara. Mwanamke hawezi akakuheshimu. Uwe na pesa afu unazicontrol, yani kwamba mwanamke anajua huyu jamaa ana hela, ana uwezo wa kunipa kitu fulani. Umeona? Ana uwezo kabisa na sina uhakika kwamba atanipa au hanipi. Yani na pia ana uwezo wa kukataliwa kupewa. Anajua kabisa una hela, yani una uwezo wa kipesa, alafu zile hela unazimudu. Yani watu hawazitumii, yani watu hawawezi kuzipata zile hela kiurahisi. Unatoa hizo hela, lakini hizo hela uzitoe kiurahisi kama wanavyotaka watu. Unatoa unavyotaka wewe.